Matokeo yake. Kwa hiyo kamati ilikaa jana na leo, jana tarehe 13 mwezi wa 8, no, ni 13, 13 mwezi wa 9. 13 mwezi wa 9 na leo ni 14 mwezi wa 9, tunawapa matokeo. Kwa kifupi, kamati ya maadili ilisikiliza mashauri matatu ya maadili. Lakini kabla sijawapa mashauri yenyewe na matokeo yake, ningeomba kwanza kuwatambulisha kwa wajumbe wa kamati. Mimi mwenyewe naitwa Wakili Kichere Mwita wa Isaka. Hiyo Kichere ni R sio L. Maana najua watu Tanzania hii tuna matatizo ya kuchanganya herufi siku hizi. Na makamu wangu ambaye yuko hapa kushoto ni Wakili Twaha Halifa Mtengera. Ni R tena, sio Mtengera, ni Mtengera. Huyu ndo makamu mwenyekiti wa kamati. Halafu tunaye mwenzetu amepata udhuru, anaitwa Amini Mohamed Baharesa, lakini yeye amepata na udhuru, hakuweza kuhudhuria hapa. Mjumbe mwingine anaitwa Steven Francis Zangira, ni huyu hapa kwenye miwani. Then kuna Walter Deodatus Lungu, huyu hapa kulia kwangu. Lungu ni L sio R, sio mkamuita Rungu, mtakuwa mmeharibu. Baba yake anaweza akaja juu sana. Na upande wa mlalamikaji alikuwepo Wakili Herman Kidifu kutoka TFF pamoja na Wakili Rahimu Shabani. Hao wawili ndio walikuwa upande wa mlalamikaji chama cha mpira. Kwa hiyo kwa utangulizi nitaanza na kesi ya ndugu Haji Sunday Manara. Ndugu Haji Sunday Manara alilalamikiwa na kusomewa shtaka la kutuhumu, kutishia na kuingilia majukumu ya kamati ya Katiba, Sheria na Hadhi za Wachezaji kinyume na kanuni ya 73 kanuni ndogo ya 6 ya kanuni za maadili ya TFF toleo la mwaka 2013. Ilielezwa kuwa mnamo tarehe 11 Agosti 2020 akiwa msemaji wa Simba Sports Club aliongea maneno ya kutuhumu, kutishia na kuingilia majukumu ya kamati ya Katiba, Sheria na Hadhi za Wachezaji kupitia Wasafi Media katika kipindi chao cha asubuhi cha michezo, kitendo ambacho kilipelekea kuchafua taswira ya kamati na kushusha hadhi ya TFF. Baada ya kusomewa mashtaka yake na kamati kukaa na kuzungumza na kupitia, ilifikia maamuzi yafuatayo kwamba Haji Sunday Manara atawajibika kulipa faini ya shilingi milioni 5, na ya pili anapewa onyo la kutofanya kosa la maadili ndani ya kipindi cha miaka 2. Pia haki yake ya rufaa iko wazi. Huyo ndo alikuwa mtu wa kwanza.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.